Unasema umetoka last week from the US.
Kuja napata venye ako na mabruise, nashindwa anampigaje, anaanzaje kumpiga na mimi ndo na provide kila kitu kwa nyumba. Yeye a provide kitu. Aliacha kazi kulingana na venye aliona nashughulikia anti yangu, akaacha mpaka hiyo kazi yenyewe. Ako na watoto wawili hapo kwa nyumba, mimi ndo nashughulika. Anaanzaje kupiga anti yangu? Sasa mimi nimemleta hapa seme, mbona anapiga anti yangu? Anaanzaje kumpiga na kuna kitu tena provide kwa nyumba?
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let us make sure we take the banger to 2000 likes. That means kama uko hapo kwa premiere ama umekuja baadaye, make sure you give this video a thumbs up. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden na niko hapa with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm fine.
Uko salama?
Niko salama.
Nataka usalimie angels pale, waeleze jina.
Hi Angel. My name is Alex.
Alex.
Yeah.
Karibu sana Mr. Alex.
Thank you.
Yes, how are you?
Fine.
Salimia angels, waeleze jina.
Hi Angels. Nancy.
Nancy. Uko salama?
Yeah, kabisa.
Karibu sana Nancy.
Ah, okay.
Yes, how are you?
I'm fine.
Salimia angels, waeleze jina.
Hi Angels. My name is Rose. Natoka US. Mi ni nurse.
Okay.
Nafanya side za Maryland.
Oh wow, okay. So you're a nurse.
Yeah, I'm a nurse.
Ah, na umekuwa uko for how long now?
3 years now. Aya, nime travel, nimekuja huku last week, lakini kwa ni surprise na kuja kusurprise my mom. Sasa kufika kwa nyumba napata like ako na mabruises, amechapwa, amefura sura. Namuuliza like what's happened? Ananiambia ni huyo hapa ametoka kumpiga. Namuuliza amekupiga kwa nini? Ati amempiga, alimwambia ati apike like ile na mimi hajatoa pesa ya chakula. Mimi ndo na provide yanga kwa hiyo nyumba.
This is your mother.
My aunt, she's my mother's sister.
Oh, she's your aunt, but she's like your mother.
She's the one who raised me.
She's the one who raised you. Okay.
Yeah.
So unasema umetoka last week from the US.
Kuja napata venye ako na mabruise, nashindwa anampigaje, anaanzaje kumpiga na mimi ndo na provide kila kitu kwa nyumba. Yeye a provide kitu. Aliacha kazi kulingana na venye aliona nashughulikia anti yangu, akaacha mpaka hiyo kazi yenyewe. Ako na watoto wawili hapo kwa nyumba, mimi ndo nashughulika. Anaanzaje kupiga anti yangu? Sasa mimi nimemleta hapa seme, mbona anapiga anti yangu? Anaanzaje kumpiga na kuna kitu tena provide kwa nyumba? Sasa ni anti huyu mwanaume sema mbona anashinda kikupiga kwa nyumba na kuna kitu ya maana analeta?
Mr. Alex, huyu ni nani kwa maisha yako?
Yes. Huyu ni mke wangu ambaye tulijuana naye baada ya miaka 5, lakini kutoka tukae naye tukapatana tukakaa naye saizi tuko na miaka 3. Sasa kwangu mimi naona tulikuwa sawa, tumekaa sawa, lakini hiyo siku ilitokea tukawa tumekosana naye kidogo pale kwa nyumba kwa ajili ya mambo ya kitchen. Nikamwambia aingie kitchen anipikie, akaniambia hawezi kunipikia. Nilipomuuliza kwa nini hawezi nipikia, akaniambia sikuwa nimeleta budget. Na saa hiyo jioni yake ndio tuamke asubuhi morning, jioni yake nilikuwa nimekuja na sukari hapo, kamaziwa na kamkate nimewekelea hapo, kamwambia atengeneze breakfast, akaanza kunguruma kwa nyumba. Sasa mimi nikajaribu kumuonya kidogo ili atulie nisije nikamupiga kwa ajili ya hasira. Akaanza pia, nikaona hataki kushaurika, ndio hasira ikanishika nikampiga. Sasa mimi kwa leo nimeenda kushangaa ati mtoto wa sister yake ambaye sasa huyu ni anti yake ametuleta hapa, ati amekuja ajue sababu gani napiga anti yake. Sasa mimi kama bwanake anti yake, kwa nini nisipige anti yake na amenikasirisha?
Kwa nini umupige? Kwa nini umupige?
Mimi nimekuja kutafutia right ya anti yangu, hii ni right yake, nimekuja complain, lazima apate justice. So unampigaje, unamweka mpaka maalama? Uko naje right ya kumpiga?
Nilimpiga kwa
Mom.
Kuna mali yote umeleta kwetu kaza kumpiga, hakuna kitu yote umeleta kwetu. Ni watoto wako umekuja tukuongezea mzigo.
So huyu amekuja kwa hii familia na watoto.
Na watoto wawili tena wadogo. Kwanza watoto wake wanakula sana kushinda watoto wetu hapo kwa hiyo familia. Watoto wake wana spend pesa sana kushinda watoto wa anti yangu. Anti yangu kuna mtoto mmoja kwa familia.
Okay. So ngoja.
Huyu watoto wake ni wawili. Yeye anaanzaje kupiga anti yangu? Na yeye mpaka anti yangu ndo chanzo mimi kutoa pesa kwa hiyo nyumba.
Okay.
Juu hakuna mtu mwingine anaweza fanya nitoe pesa.
Where is your mother?
Shule ndo amenilipia.
Where is your mother?
Mamangu alikufa vile nilikuwa form 3, huyu ndo amenilea, ndo amenilipia shule mpaka college hadi kwenda ng'ambo ni yeye, kila kitu ni yeye.
Okay.
Sasa lazima nimshughulikie kwa sababu ile kumwambia asanti kwa kila kitu amenifanyia. Kwa sababu yeye ndo mtu amenipatia support since nikuwe mdogo mpaka saa hii.
Okay.
Sasa hizi ona akikuja akiumizwa na huyu mwanaume, na huyu mwanaume ametoka from nowhere anakuja kuharibia anti yangu life yake. Mimi nimekuja useme kama anti, kama unajua unabaki na huyu, mimi naacha kukushughulikia. Ubaki na mwanaume wako.
Mi sasa juu nimekulea, nimekusomesha, wewe huoni gharama yote yenye nimegharamika kwako, eh? Huyu ni bwanangu. Na ndoa watu wanakosana. Ndoa watu wanakosana na wanakaa kikao tunaongea. Sasa umetuleta hapa juu ya nini? Eh? Ungeniambia anti tunafaa tuende huyo anko aitwe aulizwe kwa nini anakuchapanga kila siku. Yeye aseme na pia mimi niseme, na mimi pia niseme.
Jua wewe umeshindwa kuongea, ndio maana huyu mwanaume amekufunga macho huwezi ongea. Hakuna hivyo unaweza sema huyu mwanaume ni mbaya hata kama amekuchapa huwezi sema wewe mwenyewe. Haezi acha nikwambie kitu, wewe unamchapaje? Mimi ndo na provide chakula, si ndio? Yeye wewe ulete chakula yako, pesa yenyewe hata tujui penye umetoa. Maybe umetoka huko nje kwenda kuibia mtu, umekuja ukapatia anti yangu pesa, si ndio? Mimi nimempatia pesa. Wewe ile chakula amepika unakula na bado unampiga bado. Right gani hapo uko nayo? Mimi nakusomeshia watoto bado unapiga anti yangu, si ndio?
Kwa hivyo umeamua kutuleta hapa mimi na mke wangu uje mpaka unitusi hapa ati ninaenda kuiba ndio niletea anti yako.
Lazima nikuletea Maybe sababu ya anti yangu, anti nini umekosa kwa nyumba yenye sijakufanyia, umeenda kutafuta.
Umejuaje nimeenda kuiba?
Lazima uishi na huyu mwanaume. Kuna nini ushainiomba nikakunyima?
Sasa
Si lazima ishi na wewe, si lazima ishi na wewe.
kwa hivyo unataka asiishi na mimi, wewe ukuwe mwanaume aishi na wewe, sio?
Akae peke yake ndamshughulikia.
Akae peke yako. Kwani utamshughulikia mpaka kwa kimapenzi?
Juu hadi kukaa na wewe hakuna venye mko hivi wawili hakuna different na kama niishi peke yake.
Nikuulize, wewe ukiwa mtoto hivyo, we ni mtoto na umekuja kutuleta hapa tukiwa mimi na mama na anti yako ambaye ni mke wangu.
Juu hakuna kitu una provide.
Unataka akae peke yake, utamshughulikia mpaka kimapenzi sasa? Utakuwa wewe utakuwa umekuwa mwanaume uanze kumshughulikia kimapenzi.
Si lazima fanye mapenzi, atakaa hivyo.
Ataka hivyo. Alafu sasa
Ama basi utoke kwa nyumba mko mnapatananga mnafanya mapenzi lakini uishi naye kwake. Pesa zangu ukuli.
tutoke kwa amri ya nani? Nitoke kwa amri ya nani?
Nyumba mimi ndo nalipa, ni kama sani yangu. Mimi ndo nalipa hiyo nyumba. Nyumba ni yangu.
Hiyo nyumba hata ukikosa kulipa, anti yako hakukusaidia ati ukae kumtishia ati juu umeenda pale majuu, uende ujione ati kwa Amerika uanze kumtishia ati juu umepata pesa.
Mimi ndo nasema. Hakuna kumtishia. Mimi najaribu kusaidia auntie yangu aishi life poa.
Lakini hata pia mimi nakataa hapo.
Sikutishii.
Nakataa, wewe mtoto mdogo huwezi ni control. Na si wewe utanipangia. Wewe ni mtoto mdogo sana, unaona?
Sijui mwanaume amekufunga macho hawezi ongea.
Siwezi kukubali hiyo.
Mrudie juu sasa amekufunga macho hakuna kitu unaweza fanya.
Siwezi. Hapa wewe ni mtoto, juu nimekusomesha, nimekulea, hapa lazima pia unisaidie, unaona? Na ukisaidia anti yako, si lazima juu sasa ako na bwana, sasa wewe utakuja uingililie. Hapo ni ngumu sana,
Mimi sisaidii bwanako.
Sasa ngoja niulize swali.
unaona?
Huyu ambaye amesema amekuja last week, alikuja akakupata wewe kama umechapa unalia?
Kweli amenichapa na huyu mwanaume amenizoea kunichapa.
Okay.
Sasa mimi naye sasa nao chenye huyu mtoto amekosa ni ile kukuleta kwa wewe, wewe ni mdogo. Wewe huwezi tukalisha ukatuongelesha aone shida iko wapi, unaona?
Nyinyi ngoja juu nani, because you are offending me right now, okay? Najua mimi ni mdogo lakini nikuulize sasa venye nyinyi mnakaa, ngoja kwanza.
Hapana.
Nyinyi venye mnakaa hivi nyinyi wawili wakubwa, mnaongeanga vitu zinasaidia ama mnachapananga kwa nyumba?
Wanasaidiana nini? Hakuna. Ni vita tu.
Hapo
Sasa ndo nilikuwa nataka tuende kwa wazazi.
Okay.
Tuende kwa wazazi, wazazi watukalishe chini, wajue shida inatokeanga wapi, unaona?
Mbona ukufikiria kwenda kwa wazazi before nikuje? Mbona ukumpeleka mara ya kwanza kwa wazazi venye aliweza kukuchapa? Sasa hivi nimekuja nimewaleta hapa ndo mtakupeleka na kwa hakuna wazazi wenu, maneno inaishia hapa.
ni mimi
Kila mtu aende kwa nyumba kama kila kitu imeisha.
hiyo
Was this the first time anamchapa ama?
maneno huwezi ishia hapa.
Si mara ya kwanza, ni kitu amezoea. Auntie yangu alikuwa ananipigianga simu ananiambia venye mwanaume amempiga.
Ukiwa huko majuu.
Kama niko huko alikuwa nipigia simu ananiambia mwanaume amempiga, mwanaume amemfanyia hivi, anamweka lale nje, na mimi ndo nalipa nyumba, unaeka anti yangu alale nje.
Anti yako hawezi kupigia simu, hiyo ni kujichanganya, unakuja kujichanganya hapa juu umeamua kutuleta hapa, uje kutuepisha hapa, mimi na anti yako.
Instead wewe ndo unafaa kusleep hapo nje. Si kuaibisha, ni wewe utafute penye utaenda.
Na hayo maneno hayawezi ishia hapa juu huwezi toka, huwezi ukawa unatoka sehemu uje kutuepisha hapa, unatuweka hapa mimi na anti yako.
Ni wewe utafute penye utaenda. Mimi siwezi lipia mwanaume mkubwa rent. Siwezi lipia mwanaume mkubwa rent.
Unajua anti yako ni kama mamako na ni mamako amekulea, mbona kuja kutuweka hapa?
Ndio ni mamangu, ndio ni mamangu, nampatia heshima.
Lakini hata na wewe pia umezoea.
Responsibility yangu ni yeye na mtoto wake.
Si,
Hata wewe umezoea kunichapa. Umenizoea vibaya sana. Juu hata pia mimi nilikuwa nimeshachoka na wewe.
hata kama
Unaona?
nimekuzoea, mbona
Nilikuwa nimeshachoka na wewe juu wewe utatokanga huko nje kwenda kuzurura, alafu nangoja msichana wangu anitumie pesa. Mimi hiyo pia inaniuma sana.
Yeye anakuja kukula.
hata kama inakuuma, wacha kuniambia hivyo.
Inaniuma. Mimi nakulelea watoto wawili na mimi niko na mtoto
Hata kama inakuuma, unaniletea watoto wawili wa nani?
Gharama yake aende nayo.
inaniuma sana. Wacha nikuambie.
Unaniletea watoto wawili hata kama inakuuma.
Si watoto ni wako.
Si
Sasa kama wewe ulienda ukazana huko nje mazao wanafanya raha, alafu mimi ndio wakulea, unaona?
hao watoto siku sana nje. Hao watoto nilikuwa na wao kwa mke wangu wa mpango wa kando ambao nilikuwa alitoka akaniachia watoto.
Uliza nje, wani ulizana na nini? Unaona mimi nang'ang'ana na wangu. Mimi nang'ang'ana na wangu. Si unaona hata pia mimi nilikuwa kwa ndoa.
Tutulie kidogo. Hebu tell me what you're talking about. Tunasema watoto walifanya nini?
Hao watoto mimi nilikuwa na msichana ambaye sasa nikiwa kijana. Sasa huyo msichana mimi tulijuana naye tukiwa college.
Okay.
Alafu kwa bahati mbaya nikaweza kumpa ujauzito kwa hao watoto wawili.
Okay. Uh-huh.
Wa kwanza tuseme tu alikuwa anasema ati ni mimi, lakini mimi sikuamini kama huyo wa kwanza alitokea kwangu.
Mhm.
Huyo wa pili ndiye mimi niliamini huyo mimi ndiye nimempa hiyo mimba.
Watoto wako ni wa watu wawili tofauti ama ni wa mwanamke mmoja?
Walikuwa mwanamke mmoja ambaye sasa huyo mwanamke ambaye alienda ndiye akaniachia hao watoto.
Okay.
Ndio sasa mimi nikaona hao watoto wamenikalia vigumu, siwezi toka niwawache niende job. Sasa nikaona kuliko niache watoto wakiteseka, wacha nitafute mtu ambaye tutakaa na yeye.
Okay. Mhm.
At least sasa nikitoka nimwachie watoto, aniangalilie watoto.
Mm. Okay.
Sasa
Sawa sawa.
Muulize, haya,
nilipompata alikuwa na mtoto mmoja, wote wakawa watatu.
muulize kazi yenyewe anaendanga.
Ni kazi gani unaenda?
Ngoja tu twende pole, ngoja twende pole pole. So wewe ulikuwa na watoto wawili from a previous marriage.
Yes.
Na wewe uko na mtoto mmoja. Wewe naye nini ilitendeka kwa ndoa yako?
Nilikuwa pia mimi nilikuwa nimeoleka but tukaachana. Nikaamua nijirendishie nyumba nilee mtoto wangu. Juu sitaki stress ya wanaume.
Okay.
But sasa nikakuja nikapata ule mtu mwenyewe at least ananifaa mwenye tutakaa na yeye. Sasa tena nikakuja nikaona tena sasa huyu ndio stress tupu. Juu mtu kila saa anakuja ajakuletea hiyo pesa yenyewe ya chakula, msichana wangu ndio yako ng'ambo, ndio nimpigie simu anitumie pesa ya chakula. Yeye ndio huyo msichana wangu anatuma pesa. Sasa tena ananipiga, ananiambia nimpee pesa aende akakunywe nayo pombe. Nisipompea ndio huyo ni vita, ananichapa, anataka kukula nyama na pesa yenyewe hajatoa.
So anataka wewe umpatie pesa yenye unatumiwa kutoka majuu.
Unaona?
Kutoka kwangu.
Ndio hiyo sasa. Msichana wangu ndio ana juu msichana haendi
Yeye ana kazi, wewe hauna kazi?
Mimi niko na kazi
kazi, hafanyi
Aliachaje kazi?
yangu, hiyo ni
kazi.
Aliacha kazi ati juu na mimi natumia anti yangu
kunionea, hiyo ni kunionea, wananionea.
Kazi.
pesa. Uliacha kazi juu na anti yangu anashika
Hafanyi kazi.
Hiyo ni hapana, hiyo ni kama
pesa, ukaacha kazi.
Huyu mwanaume
Unakula through kwa anti yangu.
kuna kitu mlikaa, hiyo ni kama
aina gani huyu?
Hakuna tulikaa.
kuna kitu mlikaa pamoja na anti yako
Huyu mwanaume
Hakuna ni mimi
mkaka regret, alafu ndio mkuje
ni aina gani?
umejua nimekuleta hapa.
kunichocha hapa. Eh?
Umejua hadi mwenyewe ajui kama nimemleta hapa. Ni simu nimwambia nyote mkujia.
Mimi sijajua.
Mimi sitaki kulea mwanaume mkubwa kwa
Amenipigia tu simu sijui.
Sasa hujajua mbona
nyumba ya anti yangu. Utoke kwa nyumba. Utoke kwa nyumba nibaki nikilipia anti yangu rent nikimlisha na mtoto wake. Lakini wewe mwana mkubwa unakuja kupiga anti yangu, unaenda kulewa na pesa yangu.
mimi huwezi nitisha na hiyo rent.
Sijakufanyia kazi mimi.
Hiyo rent kama unanitisha nayo, hata mimi niko na uwezo wa kulipa hiyo rent, lakini siwezi achana na mke wangu juu yako, wewe mtoto mdogo.
Aya, ni uende kwako, beba mango zako uende. Jilipie peke yako. Utaachana na yeye.
Mke.
Umesikia?
Unamsaidia na nini kwa hii life?
Mimi ni mke wako.
Unamsaidia na nini?
Wewe ni mke wangu.
Wewe sio mke wangu. Mimi sio bibi yako.
Wewe ni mke wangu, wewe ni mke wangu.
Wewe sio bibi yangu.
Na hakuna mahali utaenda, na hakuna sehemu utaenda.
Mimi sio bibi yako. Hata kwetu kwa wazazi wangu hujui. Unajua kwa wazazi wangu hujui.
Ninapajua, si ninapajua, si ninapajua.
Hata hakuna kitu umepeana kutoka kwetu.
Ukumbuke kwani siku na siku tumeenda na
Hakuna mahali
Ona?
wewe. Siku na siku
umepeleka kwetu.
Tena kwanza wewe acha nikuambie. Wewe kwanza naona ni kama unapaguanga watoto. Unaona huyu mtoto wangu mwenye umenioa na yeye. Huyu mtoto unaweza kuja na kitu, unapea watoto wako na mtoto wangu umpei. Kwa nini unafanyanga hivyo? Na mimi nikinunulia watoto manguo, nanunulia watoto wote. Sasa mimi hata nashindwanga ni mwanaume. Yaani mimi nauliza Mungu, kwa nini unipee wanaume kama hao wanaume wa stress?
ninafanyanga hivyo,
Wa kwanza nikaacha.
ninafanyanga hivyo sababu ya kiburi chako ambacho nikikwambia kitu ufanye unakaa huwezi fanya.
Wa pili ni sasa huyu ndio stress kabisa, hata afadhali wa kwanza.
Utaleteaje mtoto mdogo stress wewe?
Huwezi fanya.
Eh? Mimi unaniona mimi ni kama siwezi pata mtu mwenye ananipenda.
Si ati hivyo, si ati huwezi mpata.
Eh? Eh?
We ni uchana barubaru ndio unaweza pata.
Ah.
Lakini sitaki uniache ati juu ya mtoto huyu aje kutuleta hapa mbele ati tunakuja kushtakiwa hapa ati nakupiga.
Mtoto pia anasikianga vibaya. Mtoto unafikiria aibu gani yenye huyu mtoto, unajua mtoto nimeteseka na yeye sisi mamake akikufa.
Oda ni machungu gani nasikia saa hii?
Huyu mtoto nimeng'ang'ana, nimeenda naenda hata kazi ya mjengo.
Na kama
Na nini nang'ang'ania kulipia huyu mtoto school fees. Unajua ni ngapi nimegharamia kwa huyu mtoto? Ndio hata unaona mtoto ananifanyia hiyo yote juu ya nini? Ananifanyia juu mimi nimeng'ang'ana na yeye na huyu mtoto ananipenda sana kuliko hata manti zake wengine. Juu hakuna siku yenye, wacha nikwambie, hakuna siku yenye anti yako, kuna manti wengine wale wenye hawawezi hata ng'ang'ana na wewe, waseme siaenda atafute baba yake.
Okay.
Lakini mimi nimesimama na huyu mtoto, ndio unaona huyu mtoto ananipenda hivi. Hata akisikia tu umenichapa anasikianga vibaya sana.
So wakati mama yake alikufa wewe ndio ulimchukua ukaanza kukaa na yeye?
Mimi ndo nimechukua huyu mtoto.
Aha.
Nikaanza alikuwa form 3.
Okay.
Na mimi nikasema juu ni mtoto mdogo bado anafaa tu aendelee masomo.
Masomo.
Mimi nimeng'ang'ana. Mimi naenda hata kazi ya mjengo. Juu ya kufanya nini? Asome.
Yeah.
Naye kweli Mungu naye akamuonekania. Mtoto ndio huyo amesoma, ndio huyo akuja akapata sponsor, amepata kazi, amemaliza kusoma, amemaliza college, amefanya kila kitu, amepita mtihani, amefanya graduation, amepita, ndio huyo amepata kazi. Amepata kazi ng'ambo.
Yes.
Ndio huyo sasa ndio amesimama na mimi. Sasa kusimama na mimi, naye mwenye naishi na yeye ndiye ananipea stress. Sasa ninafanyanga saa zingine huyu mwanaume akinipea stress, na napigia msichana wangu namuelezea, ai, nakwambia huyu anko yako mwenye naishi na yeye.
Kwa nini usipige watu wa kwenu waeleze?
Hapana, napigia juu huyu
Wagani?
Kwa nini
mtoto.
Juu mimi ndo niko karibu na yeye.
si atapigia hata
Juu huyu mtoto
Mbona
babake?
hapana.
Si upigie babako ama brother yako.
ushaisikia amesema sister yake mwingine? Hakuna.
Hapana.
Mbona anakupigia wewe mtoto mdogo?
Kwa hii familia tunakwanga hivi watu wawili, hatukwangi watu watatu.
Sasa amekupigia wewe mtoto mdogo uje kutufanya nini?
Juu
Utupige ama
Juu mimi na yeye tunajuana
ni mtoto mdogo.
unipige?
vizuri.
Wacha nikwambie, huyu ndio mtoto wangu first born.
Hata kama ni wako first born, lakini hawezi kutuleta hapa kuliko kupigia babako simu.
Lazima kitu yoyote ikitendeka lazima nimwambie before ni hapana.
Kitu yote inamconcern pia mimi niko hapo
Si ungepigia brother yako simu?
Lazima first.
ndani.
Huyu ndio nimwambie juu ni mtoto wangu.
Mimi ndo first priority wake.
Huyu ndio mtoto wangu, ndio ninategemea. Yeye ndio sasa ndio ananilinda, yeye ndiye anajua venye nakula, yeye ndiye anajua venye wewe kuna kitu unanisaidianga naye?
Kwa hivyo umeanza kunichoka.
Hakuna.
Kwa hiyo miaka yote tumeishi na wewe, umeanza kunichoka.
Hakuna. Mimi hata nimesha kuchoka.
Pesa yangu yenye umekula kwa hiyo miaka 3,
Nimesha hujui pesa gani? Pesa gani?
hiyo pesa nafanya budget tukienda na kwenu, unaihesabu wapi?
Wewe sasa wakiweka kwa kikundi ya wanaume pia unasema wewe ni mwanaume kweli? Wewe mwanaume mwenye unalishwa na bibi.
Ati nalishwa na bibi.
Unangojea msichana wangu atume pesa ukule.
Nalishwa na bibi. Kwa hivyo
Wanaume
Watoto wako
msichana wako siku hizi ndio
wakisimamishwa mbele usisimame
wako hapo.
ananilisha, sio?
wewe, hadi wewe si mwanaume. Usija nguo anavaa
Siku hizi wewe ndio unanilisha.
Yeye ndio anakulisha.
unajuanga gharama yake.
Yeye ndio anakulisha.
Kuna nini ushashughulika kwa huyu mwanamke? Hakuna kitu yoyote.
Hakuna kitu unanisaidia.
Ni wewe na
Hakuna kitu
Ati hakuna kitu
watoto wako
unanisaidia.
nakusaidia.
tafuta kwenye mtaenda.
Kulala tu na mimi.
Hakuna kitu nakusaidia.
Kulala tu na mimi
Hii
Hakuna kitu ya
peke
nguo ni ya
maana.
yake.
pesa ngapi?
Wewe ndio ulinibaia hii, unajua wewe hata unajua bei ya
Hii nguo ni ya pesa ngapi? Si ni mimi nilinunua?
Ati ni wewe.
hii nguo.
Sijui.
Unajua?
Sasa umefika hapo umeanza kujiona ati mimi si kulipa hii nguo ikishono.
Umejua? Hakuna. Nakwambia kwa wanaume, watu wakisimama kwa wanaume, wewe unafaa kuwa mwanamke.
Ati nikuwa mwanamke. Kwa hivyo ukuwa mwanaume.
Ndio hiyo. Juu sasa
Unalishwa nguo mpaka anti yangu anakubaia.
Wacha
wanaume sasa ndio wameng'ang'ana, wanafanya kazi ya mjengo, wanalisha mabibi. Si wewe ukae hapa.
nikwambie kama hivyo ndivyo mmeungana na mtoto wa sister yako, mwanze kuniletea ujinga mpaka mnilete kwa Royal Media hapa, tutakosana nyinyi.
Sasa basi kama mimi ndio nimekuoa. Juu mtoto ndiye anatusaidia. Ndio hiyo, juu hata pia mtoto, juu pia mtoto pia
Juu tumechoka.
Sasa
Juu tumechoka.
mtoto pia anasikia vibaya sana.
ngoja niulize mzee, wewe uko na kazi?
Mmechoka.
Uko na kazi?
Mimi niko na kazi.
Unafanya kazi gani? Kwa sababu according to what I'm hearing here, hauna kazi, unategemea pesa ya huyu msichana nye anatumia shangazi yake.
Hadi bili ya maji kulipa ni shida. Anti yangu ananipigia simu, maji imeisha, inafaa kulipwa. Token imeisha, mimi unapigiwa simu nafaa kulipa. Hadi 200 ya kulipa token yenyewe hana. Na anasema naenda kazi. Kazi gani unaendanga?
Asubuhi
Ama kazi ni kuweka mguu kwa meza hivi ukiwatch.
Mimi kazi ambayo nafanya na Kenya.
hakuna.
Hii kazi ya barabara. Sasa kazi ya Kenya ni lazima unajua inaendanga na contract.
We.
Aha.
Hakuna.
Sasa contract yangu ilipofikia mahali ya wakati wa malipo, kwa bahati mbaya mkubwa wetu akaaga. Venye aliaga ikawa ni mazishi tunashughulikia. Sasa kutoka age tukashughulikia mazishi tukamaliza, pesa yetu ilikwama.
Okay. Okay.
Hatujawahi lipwa mshahara. Sasa mimi
Na imekuwa miaka ngapi tangu mujalipo hiyo mshahara sasa?
imepita miezi 9.
Imepita miezi 9.
Miezi 9. Kwa hiyo miezi 9.
Wanatarajia nyinyi mnalisha aje familia zenyu kama wanaume?
Huyu ni muongo.
Sasa kwa hiyo miezi
Yeah.
Huyu ni muongo.
9, kwa hiyo miezi 9,
Kwanza hata alinidanganyanga yeye ni mwalimu. Sasa venye anakudanganya saa hii.
sikiza, kwa hiyo miezi 9,
Alinidanganyanga mimi yeye ni mwalimu ameandikwa na serikali. Sasa mimi nikachukua akili yangu yote nikaweka kwake.
hapana, hiyo
Hiyo miezi 9 mbona hujatafuta kazi?
Wapi? Kumbe hakuwa na kazi.
miezi 9 mimi nilirudi
Ndio kwa maana hata ule bibi unaona hata ndio kwa maana ule kwa
Ngoja.
kuhustle,
Nyamaza.
maana ndio kwa maana ule bibi yake.
nikaanza kwenda mjengo.
Nyamaza.
Ndio kwa maana ule bibi yake alimtoroka. Juu hana kazi.
Okay.
Eh? Sasa na mimi anadanganya yeye ni mwalimu. Sasa mimi nikachukua akili nikasema huyu nimeshapata at least. Na akaniambia nitakupenda, Tutakaa wewe vizuri, hata nataka niende nijue kwenyu, niende nipeleke mahari. Hizo vitu zote zenye aliniambia sijaiona.
Sasa ngoja nimuulize swali. Wewe ngoja wewe mbona unacheka hapa? Do you think this is funny?
Mimi sicheki, nacheka kihasira, yani ni vile tu sura yangu inakuja ya kicheko kihasira.
No. Acha nikwambie, you are not going to come and sit here.
Yeah.
Una abuse wanawake hapa na unakuja kuni disrespect kwa show yangu. No, wewe tutasikilizana hapa saa hizi.
Sio hivyo. Yes.
Hautakuja ukae kwa kiti yangu, uonekane kwa channel yangu, ukae hapo ucheke wakati your wife is expressing herself. I will not allow that. You have to respect this lady.
Huyu mwanaume
Umemdanganya wewe ni mwalimu, saizi unanidanganya hapa, sijui unafanya kazi na kina nani, mara sijui mkubwa wenyu alikufa.
Mimi sikutanganyi, sikiza, mimi sikutanganyi, lakini baada ya hapo, yes.
Sasa ndo nakuuliza, ngoja kwanza, hiyo miezi 9 ulitafuta kazi ingine?
Nilitafuta kazi ingine ya mjengo.
Wewe, yeah.
Sasa kwa ile pesa nalipo, na ile pesa tunalipwa kwa mjengo, obvious pesa ya mjengo mtu wa mkono inakuanga ni 700 per day.
Unafanyanga pesa zinaenda wapi?
Sasa na hiyo pesa tukilipwa after 3 days zikipita ndio ulipwe, unakuja na hiyo 21 kwa nyumba.
Okay.
Mke wangu halithiki. Sasa nashindwa nitamfanyaje? Nikimfanyia hivi halithiki.
sasa unasikia venye anadanganya. Sasa unasikia venye anadanganya.
Sasa ningefanya nini?
Hawezi kuwa unamtumia pesa na bado unaniitisha bado pesa.
Hawezi, anadanganya.
Sasa unajua siku
Hauwezi.
Hiyo ni uongo.
zote ni kama mwanamke alithiki, bado mimi nampea, bado anapigia mtoto wa sister yake simu.
Huyu paka mtoto mkuu
Ningefanya nini? Ama mimi nifanye nini hapo katikati kati ya mimi na yeye? Mpaka hata hasira inanishika, unakuta nimempiga tu kibahati mbaya sababu ya hasira.
mtoto
So unampiganga kibahati mbaya
Ala, yani tu kihasira tu ile ya kushtukia nimempiga.
hakuna cha bahati mbaya. Kama yeye ni baba mtoto, mtoto alifukuzwa school fees. Nikamwambia mtoto alifukuzwa.
wake ama wako?
Mtoto wake.
Okay.
Nikamwambia mtoto amefukuzwa. Unajua venye huyu mwanaume macho alinitolea ati wewe unako pesa. Nikamwambia he, mimi sina pesa. Sasa umengojea tena niitishe msichana wangu pesa. Eh? Nikamwambia acha nikuambie. This round hakuna pesa naitisha msichana wangu. Ng'ang'ana kama mwanaume, hustle, nipe pesa ndio nilipie mtoto school fees. Na mimi sitaona aibu kwa hii plot. Mtoto wangu anashinda kwa plot na watoto wengine wako shule. Na tena hata si mtoto wangu wa kuzaa.
Yes.
Mimi namlea tu kama mama, step mama.
Yaani umewachukua kama watoto wako.
Mimi nachukua tu watoto sipagui. Si kama yeye. Yeye anapagua.
You are taking advantage of these people.
Na ile 3K muulize aje, na ile 3K nilimpea aende kulipia mtoto shule.
Yeye anapagua.
Mbona alichukua hiyo 3K akaenda kununua nguo zake ati ni za kuvaa, hata anang'ara?
Anadanganya. Nakwambia huyu mwanaume anadanganya.
Alipeleka wapi?
Huyu mwanaume ni muongo huyu.
Natanganya nini?
Acha
Huyu.
Natanganya nini?
nikuambie.
Huyu mwanaume ni muongo. Sijaiona mwanaume
Kitu yote
Kwanza usinikasirishe hapa.
muongo kama huyu. Nakwambia wewe ni mwanaume muongo.
Kwanza naweza kupiga hapa na unakuja kuniambia uongo.
Nakwambia hapa hakuna.
jaribu ndo ujue.
Nakwambia hakuna pale utampeleka.
Nakwambia kuna hapo unaweza mpiga mbele. Una zile vitu unampiganga na sasa tutakupiga hapa sasa leo.
Hakuna.
Ndio utajua ni either ni kuwe na mkono zangu ama ushikwe pale kwa jela.
Ati unipige? Unipige? Kwa mtoto unipige?
Hakuna mimi hakuna kitu unaweza nifanyia na sikuogopi.
Mimi nipigwa na mtoto?
Mimi si mwanamke unaweza nichapa.
Hatuniogopi. Sasa wacha tuone kati ya mimi na wewe ni nani anasema.
Mimi sikuogopi. Nilikuja huku nilikuwa nataka kukuona wewe mtu unapiga piga anti yangu.
Nani anasema kwa hiyo nyumba na
Sikatai.
Nilikuwa nakuja huku nilikuwa nataka
utahama.
Wacha nikwambie sikatai.
kukujua wewe mwanaume.
Ngoja, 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 ngoja mama.
Ati wewe mimi niko huko na sketi anti yangu anachapa. Nilikuwa nakuja nikujue ni mwanaume mgani amemea mpaka pembe anakuja kupiga anti yangu.
Sasa umenijua leo, juu umenijua leo, itabidi uhame kwa hiyo nyumba, uniache mimi na anti yako tuishi.
Ni either ubishane na mimi, achana anti yangu sababu yeye ni mnyonge, usibishane na yeye. Ni
Lakini
Ni wewe ndo
wewe
huwezi kuja
utahama.
uende. Ni wewe ndo uende.
kutucontrol. Mimi siwezi hama, nihame aje niache mke wangu?
Ni wewe ubebe mango zako na watoto wako uende.
Unalipanga rent kwa hiyo nyumba?
Ninalipa.
Mimi ndo nalipa rent.
Last month nililipa kwa pesa yangu ya mjengo
Na pesa ya nani?
Anadanganya, anadanganya.
ambayo nina hustle nayo.
Nani analipa rent?
Ni msichana wangu.
Okay. Wewe unalipianga watoto wako school fees kwa sababu nasikia watoto wako ndio wawili pale. Unalipia watoto wako school fees?
Wapi?
Mimi nakuanga hivi,
Hakuna.
Muuze hata nguo ya mtoto kama shaibai hadi sherehe gani yoyote mtoto wake hadi kitu yote kifanyika shule watoto wanafaa kwenda place.
mimi wakifukuzwa sababu mimi sina time.
Mimi ndo napigiwa simu. Mimi ndo natuma kwa sababu najua yenyewe mtoto akitaka kwenda mahali fulani lazima pesa iko na watoto wanasikia vibaya wakibaki kwa nyumba. Mimi ndo natoa pesa watoto pelekweni place fulani trip, watoto wanataka pesa fulani ya mtihani, mimi ndo natoa pesa. Ya tracksuit watoto wake alishindwa hadi kwa watoto wake tracksuit ya shule. Mimi ndo nilitoa pesa kwa mfuko wangu nikabai. Ile tu juu anti yangu huyu, unaona huyu mwanamke ndo anafanya anatoa hizo pesa zote.
So anything they want.
Juu kama si watoto wake hadi singekuwa nashughulikia. Ni ile heshima nampea juu amechukulia wale watoto kama ni wake.
Sasa sikiza, sikiza, kutoka leo ujue kwamba anti yako ninamhudumia kwa jinsi inawezekana.
Inabidi pia mimi nishughulike.
Lakini
Hakuna venye
Nani alisema
anarudi anakupigia simu anakaa
unamhudumia.
hakuna venye unamuhon?
kukutanganya.
Hakuna.
Yeye si simu ya loan useme
Anakaa kukutanganya.
Hakuna.
unamuhon huyu hapa. Hakuna kitu yote
Siwezi
Kwanza wewe unasikianga maneno ya mama yako.
unahusika na anti yangu. Wewe uishi na
nasikiza mama
Ushaisikia ile mama's boy?
mamako.
Ndio huyu.
Okay.
Anafuata venye mama yake anamwambia, mama yake ashaimwambia mimi ni mwanamke mkubwa. Eh? Nikamwambia mama yako kama anasema mimi ni bibi mkubwa, mimi ni mtu mkubwa kwako na si utafute rika yako.
Oh, wewe ni mkubwa kumuliko.
Kumbuka ndio hiyo sasa.
Okay, okay.
Nikamwambia fanya hivi. Ambia mama yako akutafutie bibi.
Mimi nakulelea watoto, mimi najua watoto venye wanakula. Wewe unajua venye watoto wanakula?
Kwa hivyo nikuulize, umeamua kukuja kunitukana hapa mpaka unatukana mamangu? Ati juu mamangu ananiambia ati wewe ni mkubwa.
Juu wewe Si ndio?
Wakati tulikuwa tunajuana, mamangu alikuwepo.
Uende uishi na mamako.
Juu unasikiza mama yako sana.
Mamangu alikuwepo.
Ndio nakwambia na wewe na time unasikizanga mama yako, unajuanga mama yako alikuwa anakuanga makui.
Mamangu hakukua. Na ni lazima ninamsikiza, lakini simsikizi kwa maneno yetu ya ndoa.
Hakuna. Wewe unamsikizanga kabisa, unamsikizanga.
Namsikiza kwa sababu yeye ni msasi. Kwani kuna mtu kwa hii dunia hawezi sikiza mamake ama babake?
Unamsikizanga. Unasikiza, lakini kuna vitu zingine hufai usikize juu time ndio unitongoze.
Ni vitu gani?
Wacha nikwambie, nikuulize, ndio unitongoze tuanze kuishi na wewe.
Sinamsikiza basi kwa usasi.
Huko unaniona mimi ni mtu mzuri, mimi ni mtu mkubwa. So ulikuwa unaniona?
Nilikuwa nakuona, wakati nilikuwa nakuona nilikwambia ni mtu mkubwa.
Na kwa nini unasikizanga mama yako?
Mbona unakuja kukesi vitu zingine hapo mpaka unawekelea msasi?
Juu ya kitu inaniumanga sana. Nilisikia ukiongea na mama yako na simu akikwambia mpaka mabradha zako wana support.
Kwa hivyo imefikia, kwa hivyo mpaka imefikia umeanza kujitakia laana kwa wazazi ati ninasikiza mamangu.
Ndio hakuna, wacha nikwambie.
Unataka mamangu akulaani?
Mzazi, wacha nikwambie,
Wewe unataka mamangu akulaani?
Hata kimlani hatutamfuata.
wacha nilani, lakini hakuna
Sitamfuata sababu anamsingizia.
Hakuna. Hata mulani hakuna vile mtaka pamoja.
anakusinzia wapi?
Nakwambia mnaachana hivi namshughulikia kwa namtafutia mwanaume
Nakwambia ukiwa kwa
Siwezi
mwingine.
bedroom.
Wewe hakuna vile utaka na yeye.
achana, lakini hiyo laana lazima itamshika.
Afadhali olewe hadi na kijana mdogo rikangu lakini asikae na wewe.
Nakuuliza ukiwa kwa bedroom ulikuwa unaongea na nini na simu?
Huyo kijana umemtafutia? Huyo kijana umemtafutia?
Namtafutia nikitoka hapa nenda kumtafutia mwenye anajua, mwenye atakuwa anamlipia rent,
Wewe uende kutafutia anti yako mwanaume.
Siwezi kukubali hiyo.
anamvalisha, anampatia kila kitu ya watoto wake.
Uende kutafutia anti yako mwanaume.
Anaenda kumtafutia leo mwenye anajua gharama za mwanamke.
Kwani mtakuwa mnashare? Kwani mtakuwa mnashare mwanaume wewe na anti yako?
Tunashare naye wapi?
Mbona unaenda kumtafutia kama hutaki mshare?
Kuliko kena wewe ng'ombe kama huyu hakuna kitu tunamsaidia kwa nyumba.
Ati mimi ng'ombe.
Nipo uende, enda uke na mamako.
Hiyo ndio umekaa kwa Amerika huko, ati wewe ni daktari huko unakuja kutuletea upusi hapa.
Enda uke na mamako. Enda uke na mamako. Uende uke na mamako.
Ni gharama unaona?
Wewe mchinga sana.
Naumia kwa sababu pesa zangu ndo zinaongea, unakula
Huyu mtoto wangu si mjinga.
Kwanza ni mchinga na ni
pesa zangu. Mjinga
Huyu mtoto wangu sio
malaya.
ni wewe plus na mamako na brother zako mkishikana.
mjinga. Huyu mtoto wangu sio mjinga. Kama angekuwa mjinga angekuwa Amerika. Wacha nikwambie.
Ati aende kwa
Wewe uko na
Wacha
Amerika.
aibu hapa.
nikwambie ikifika mahali pa huyu mtoto wangu, heri tutoane kucha, acha nikwambie.
Mshenzi wewe. He? Wewe.
Na hiyo mimi wacha nikwambie, usinitishie, usinitishie, na
Ikifika ni hapa na kukataza, na kutishia.
Kutishiwa ni kurekebishwa,
Na kutishia, acha nikwambie,
usinitishie, na
unarekebishwa.
na kutishia juu nyumba ni yeye anakulipia.
usiniambie hivyo. Huyu mtoto mdogo hawezi akaenda huko ajuane na wasungu aje kutuonea wivu sisi hapa.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie,
Unajua
Mimi hakuna wivu
wewe
we,
nakuonea. Kama ni uhusiano pia mimi
ukiwa ni mwanaume mzuri,
sikiza, sikiza,
niko na uhusiano. Wewe tafuta
ukiwa ni mwanaume mzuri unafaa
sikiza.
mwanamke utamshughulikia.
ubadilike tabia.
Sikiza, unisikiza kwanza.
Badilika tabia.
Unisikiza kwanza, nibadilike tabia ya nini mtoto wako anatuingililia?
Simama kuwa kama mwanaume. Hakuna mtoto pia mtoto ananiingililia juu hebu sasa kama wewe mwenyewe ulifanya vituko mtoto akiwa tu hapo kwa nyumba, hatuna slap.
Nitabadilika aje tabia mtoto akituingililia? Kama unataka nibadilike tabia mtoto asituingililie.
Mtoto anaona. Wewe unafikiria mtoto anafikiria aje?
Nilikusarabu sababu ya malingo ya mtoto wako anakuja kutuonyesha hapa.
Mpaka anaanza
Haona hata nguo ametufaa amevalia hapa. Amekuja
nguo imefanya nini?
Unataka nivae night dress?
kuvaa nguo gani? Eh?
Ametembea uchi.
Nivae night dress ndo ujue ama
Eh?
Ametembea uchi.
Sasa hiyo ni nguo gani unakuja kutuvalia hapa hata mbele
nikuwe na vaa kanzu?
Hajatembea uchi.
ya wasasi?
Hakuna.
Eh?
Ai, ulikuwa unataka nivae suti?
Hata si
Wewe ungekuwa mzazi,
Ulikuwa unataka nikuwe sister?
ungevaa, si at least hata ungeweka jacket juu, lakini usikuje
jacket ya nini?
Mimi si sister wa church.
kutuweka, usikuje kutuonyesha mgongo hapa.
Mimi si sister wa church wewe.
Eh?
Wewe usitishie mtoto wangu.
Mgongo ni yangu.
Hata una hata ana hivyo hapo unakuja
Wewe
Nakwambia usitishie
kuniambia namtishia.
ndo uoni aibu.
mtoto wangu.
Hii kuvaa hivi ndo inafanya na kulipia rent.
Wewe mwanaume ukitaka nikuonyeshe uchi yangu, tunapitana na wewe vibaya
Mshenzi wewe.
Ati mimi msesi.
sana.
Kuvaa hivi ndo inafanya na kulipia rent. Hata ufai kushughulika na mavazi yangu.
Basi tutajuana.
Ni utoke wewe ndo ujilipie rent, nilipie anti yangu wiki gani?
Umeona hii wiki kiisha, hii wiki kiisha kama hujahama utajua hujui.
Ni leo inaisha, wewe ndo una maleo. Ni wewe una maleo.
Hawezi hama.
Kama wezi ama
Atahama.
Wewe ndio utaondoka kwa hiyo nyumba.
ni mimi nakutoa na mkono yangu.
Atahama na hiyo nyumba siondoki.
Mimi ndo nakutoa kwa nyumba na mkono yangu.
Nakwambia wewe ndio utaondoka.
Mimi ndio kichwa, ndio shingo, lakini siondoki kwa hiyo
Nakwambia wewe ndio
Acha
nyumba.
utaondoka.
nikwambie rules mimi ndo kichwa, wewe ni miguu, anti yangu ndo shingo.
Nimekuchoka, nimekuchoka. Nimekuchoka.
Wewe ni miguu, mimi ndo kichwa, sawa?
Oh, sasa umenipanda mpaka
Ni mimi,
Chapa.
kichwa.
wewe mguu zako ndo zitaenda. So unavolikuja kama ukijua kwa nyumba mguu wako mmoja inakuanga ndani ingine iko nje.
Alafu
Nikisema unatoka
We.
unapakua mtoto wangu.
unatoka.
Ujuangi, unajua kutoka kujuana na anti yako na hiyo usiniwekele, usichukue vitu za anti zako.
Nikisema unatoka unatoka. Kutoka mjuane nini? Mambo zako za nimesikia kama niko ng'ambo nimezivumilia mpaka nikachoka. Nimechoka mimi.
Usianze kuchukua maneno ya anti yako unaniletea hapa.
Sikuchukua maneno. Ni wewe utafute potaenda.
Umesikia?
Siwezi lipia mwanaume mkubwa rent.
Umesikia? Na ujue na ujue hizo pesa unasema ati unalipa rent, si ati wanga sinakuja kwangu mimi, sinakuja kwa anti yako.
Siwezi. He?
So vitu mnakula na anti yako usiniwekelee mimi.
Nalipa nikijua ni sasa fanya hivi.
Hata hizo pesa sisioni.
Ukitaka nisikuwekelee, toka kwa hiyo nyumba, pangisha yako hapo kando niseme unalipa rent.
Umesikia? Na hata sijawahi kula hata nduru moja ya kutoka kwako.
Atufanyange
Unakulanga
Na atu
nini?
kwangu.
Ufanyange nini?
ufanyangi nini?
Umesikia? Sijawahi kula
Ufanyangi nini?
Ufanyange nini?
hiyo pesa, sijawahi kula hata shilingi.
Ukikuja ukilewa kwa hiyo nyumba ukisema unataka nyama, hiyo unaenda kwanza
Hiyo pombe unaninunulia. Hiyo pombe unaninunulia.
Mara ya mwisho uligonjeka, nani
unatembeanga na marafiki wajinga kama wewe.
Marafiki wajinga, si unipee
alilipa hosi?
Marafiki wajinga.
wazuri basi.
Hawana maelekeo ya maisha. Wewe mwenyewe nyumbani ushago hujajenga.
Hata ni heri ningejua, kama ningejua uko hivyo singekubali kukuoa ati nikae na wewe kwenye ndoa.
Eh? Mm? Na sasa, na si ukanyage.
Hata ni heri mke wangu wa kwanza mwenye alienda.
Na siuende.
Kanyaga.
Enda, hakuna mtu amekushika usiende, mfuate.
Mfuate kwanza, hata utakuwa umenipunguzia gharama.
Mfuate hadi unatupunguzia shida.
Mpaka unanitukana ati sijajenga ushago. Sio pesa,
Umejenga.
Wewe ndio umetuongezea shida kwa
sijajenga sababu yako.
Umejenga, umejenga.
familia yetu sasa vizuri.
Sijajenga sababu yako.
Ni nini unanisaidia nayo?
Ngoja, kwa sababu yake kwa nini hauja?
Sababu hizo pesa nikipata kuliko ni save, yeye amefika karibu ndio yeye anachukua.
Aha. Ah.
Ndio nataka kusave ndio yeye anachukua, anaanza kunieleza mashida.
Anachukua anafanyia nini?
Sasa anaanza kunieleza mashida, mara kwao sijui wako na shida hii, mara mamake ako njaa, mara babake ni mgonjwa, mpaka mimi nashindwa.
Mm. Wewe sasa. Wewe hata 10 bob, hata 10 bob mamangu ashaikula pesa yako.
Sasa
Hata 10 bob.
hajai kula, mbona niitisha?
Hata 10 bob.
He, unakuja kusema njaa.
Wewe mwenyewe unakaa mwanamke unashinda hapo kwa kitu umejilaza hapo kama mwanamke. Eh? Wewe sasa ni mwanaume wewe. Kwanza mwenye alileta simu ya touch aliharibu kabisa. Aliharibu. Wewe mwanaume mgani wewe anashinda mwanamke na anafaa lale akiochi nini simu? Ama ni mwanaume?
So
Wanaume asubuhi wanaamuka kwenda kwa hustle. Yeye anajinyorosha hapo na simu hapo ati ako kwa Facebook.
okay.
Eh?
Sasa niulize.
Alafu akitoka anaenda na kunywa pombe. Anasema anakujiamini sasa.
Nakunywa pombe, nimekuuliza hiyo pombe ni ukisema nakunywa, wangu umeninunulia. Unaniambia natembea na marafiki wajinga.
Na si ni hao wajinga. Si hao wajinga wako ndio wanakununulianga.
Wewe wajinga wako.
Umejuaje wananunulianga? Na wale wanawake maraya
Wanakununulianga juu wewe mwenyewe una hustle.
Hauna pesa ya kujibaia.
unatembea nao, kumbe ndio wanawake maraya wale unatembea nao ndio wanakufunza hiyo tabia ya kukuja kuniungurumia kwa nyumba.
Nani? Mimi unanionanga na grupu ya wanawake.
Si wale unakaanga nao huko kwa soko.
Unanionanga nayo, unanionanga nayo.
Ati unanitanganya unaenda kwa soko kununua mboga, unaenda unakaa na vikao, unarudi kupika sijui saa 10, alafu unakuja kuniambia ati mimi sijui
Mimi nakaanga maisha yangu na nishughulikia watoto. Ha?
Au
Mimi nakaanga
nini ati
mama wewe ndio
nashughulikia watoto.
njaa. Njaa
ulimletea kwenda kana huko
Ha?
inasema nini?
kwa mlango.
Kwanza wewe ndio nasikia yangu unashika shika kwa mama wale wenye wako na matako unasema hii, unashika unasema huyu hii ni mali safi.
Eh, huyu ndo ameweza.
Mali safi yenyewe na hata huwezi kaa nayo.
Mwenye
Juu hawezi kukuvumilia juu mwenyewe una pesa.
alafu
Unasema tu ni mali safi na hata mali safi yenyewe huwezi shika.
asi nifumilie. Hata ni heri nikae na mali safi yenye kwa na matako
Mm? Na si uende uishi na yeye.
Na si uende ukienda kwa sababu ya acha hizi matako zake ndogo, kuna
Uende uishi na yeye.
kuliko kukaa na mtu ati ni mke lakini aniheshimu ama aje.
mwenye anapenda. Kuna mwenye anapenda hii mwili yake, si wewe.
Kuna mwenye ananipenda.
Si wewe.
Kuna mwenye ananipenda tu venye niko hivi.
Kuna mwenye
Eh.
Eh?
anakupenda.
Eh.
Sasa kama kuna mwenye anakupenda, kwa hivyo kuna mwenye anakupenda ndio maanake unanisarau.
Sasa wewe wale wenye wako na matako na hawawezi ishi na wewe. Eh? Mimi sikudharau.
Hey, kudharauliwa.
Sikudharau kwa ile kichapo unanichapanga kila siku na unaboeka sana.
Ndio inakuja ndio inapita uniambia ati mpaka niko na wanawake ati naenda kushika wanawake matako.
Mimi niliwacha nikwambie.
Si ni heri sasa kama ni hivyo basi nikae na huyo mwanamke ako na matako.
Mimi nilikupenda venye uko.
Sababu yako na matako, wewe hauna matako, unanitisha na nini?
Nilikupenda, lakini wewe mwenyewe heshima ndio una.
Ati sina heshima.
Ni wewe, tafuta kazi.
Mimi ningekuwa nimekudharau, singekubali msichana wangu atume pesa ukikula, unaona?
Tafuta kazi.
Ningekuwa nimekudharau. Lakini mimi nakupenda, unaona? Ningekuwa nakudharau, usingeambia mtoto wangu atoe pesa analipia mtoto wako school fees.
Si hata mimi nakupenda, lakini kenye kinaniuma ni kenye kunakuja kuniambia ati nakunywa pombe, hiyo pombe nakunywa naileta wapi?
Mm? Hapana, wewe unakunywa pombe, unakunywa pombe.
Naitoa wapi? Ulishaiona hiyo pombe kwa hiyo nyumba?
Eh? Sasa marafiki wazuri kama
Ulishaiona hiyo pombe kwa hiyo nyumba? Ulishaiona?
unakunywa nayo huko alafu unarudi hapa. Wewe ungekuwa na marafiki wazuri, kwa nini usiwaambie wakutafutie kazi? Wewe una shida hapa, unajilazalaza hapa kwa kiti.
Nikikunywa hiyo ati najirasa kwa kiti.
Eh? Si ndio?
Uwaga sasa kama nimetoka masaa ya job hutaki nilale.
Mm? Alafu namaliza, alafu naniambia ati unipeleka hapo 200. Eh?
200 kwa pesa mimi ndo nimeswetia.
Imagine ananiambia hivyo.
Hata ujui mimi nalala huko nje kwa mtaro ama kwa kibanda namtumia pesa, wewe utakuja kufaidika nao kwake, si ndio?
Eh? Mm? Alafu
Hiyo
Na amsaidii.
Huyu na hakuna kitu namsaidia.
200, hiyo 200 anti yako alisema, sikiza.
Mimi ndo acha kwa mimi hadi anti yangu nimejaribu kumuongelesha mara ngapi kama niko kwa namwambia achana na mwanaume hakuna kutamana na kusaidia, lakini anti yangu ile amechoose afadhali asikilize huyo mwanaume lakini asinisikilize mimi.
mm?
Alikuwa anamrudia yeye.
So mnaongeanga, mna discuss, mnaelewana, alafu anarudi wanarudiana.
Ananiambia venye mpaka namwambia akina venye mwanaume mchapa namwambia achana naye kaa peke yako, lakini still bado anakuja bado naongea naye bado. Nikipiga simu huyu sasa sijui nani anamwambia anti yangu anakuja narudiana kwa wawili.
Anamconvince wanaendelea kukaa.
Lakini sasa unaonanga sasa.
Kama kuna kitu namwambianga leo nakwambia inaishi hapa. Leo nakwambia hakuna hapo unaendanisha na yeye.
Lakini sasa unaona mimi nasema juu sasa ni mtoto mdogo, mtoto mdogo si yeye anaweza nipangia.
Hakuna.
Mimi mwenyewe pia mimi naweza kaa na nione kweli unajua saa zingine tunaweza assume kitu mtoto anakuambia, lakini uone kweli chenye mtoto anakuambia ni kitu niko right. Juu mtoto pia anaona tunakaa na huyu mwanaume, lakini hata haoni maendeleo yenye tunafanya. Kila saa tu hello auntie mimi nampigia simu ati afanye nini?
Yeah.
Anitumie pesa. Sasa mtoto anaona tu. Alafu tena bado nampigia simu namwambia huyu mwanaume amenichapa, amenifanya nini? Sasa ndo mtoto pia anakaanga. Unajua mtoto pia watoto pia wao wanaudhika. Wanasema sasa anti yangu huyu, anti yangu nikisikia huyu mwanaume venye anafanya huyu anti yangu na venye anti yangu huyu amepambana na mimi. Huyu mtoto anasikianga vibaya sana. Ananiambia mama, anti inamvunja kabisa.
Inamvunja roho kabisa. You know?
Ananiambia anti, si wachane na huyo mwanaume. Yaani lazima uishi na mwanaume. Namwambia msichana wangu, wacha nikwambie, hata mama zetu walivumilia ndio wakatulia tukakuwa wakubwa.
Yes.
Lakini mimi najaribu kuvumilia. Huyu mwanaume si mara ya kwanza, kuna siku alinichapa nikaamua nikamngojea kama ametoka. Nikatafuta, nikaenda Huyu msichana wangu nikampigia simu nikamwambia, msichana wangu pale imefika. Nimeamua kuacha huyu mwanaume, acha hata at least nikae tu peke yangu. Mimi nilikuwa nakaa, sitaki stress. Nikaamua kweli nikaenda kutafuta nyumba, nikaamua kwenda kufanya nini? Kukaa peke yangu. Tena kidogo mwanaume akaniambia, oh, nimebadilika, sijui nini. Alinitafutanga mpaka akajua pale ninakaa. Unaona? Sasa akakuja akaniambia, fanya nini? Kuja mahali fulani tukutane tuongee. Si hata pia mimi sasa unajua watu wenye wamejifunika blanketi unaelewanga tu, si unaona?
Yeah, wezi. Yes, true.
Ukasema pengine anaweza badili.
Uh-huh.
Ndio huyo pia mimi du. Pia mimi kweli nikaenda kwenda.
Ukaenda
Akaniambia tukaenda mahali pengine hapo kwa hoteli. Tukakaa, tukaongea, nikamwambia kama kweli umebadilika, fanya nini? Sasa yeye akamaliza mimi nikamwambia afanye nini? Akuje tukae pale, mimi nimetafuta nyumba.
nyumba. Okay.
Ndio nioneko kama atabadilika. Mimi sasa unajua, mtu wa tabia yake na tabia yake. Huyu mwanaume hakubadilika. Alikaa karibu miezi kama 4. Bado tabia ni ameanza tena.
Anakupiga.
Anaanza kuniambia ani huwezi niwekea maji kwenda kuoga sijui nini nini. Nikamwambia sasa kama mimi nashughulikia watoto wa kule, unaniambia si ungojee kwanza nikuwekee maji. Ati nakwambia na wewe unaniambia nini?
Kwani wacha niulize swali. Kwani mimi na hao watoto wakati nilikupata, si hao watoto walikuwa wadogo? Ulikuwa unashughulikia hao watoto wakiwa wadogo ama umeanza kuwashughulikia wakiwa wakubwa?
Hao watoto
Mbona ungeniwekea maji niende kuoga? Na sasa hiyo niko na haraka, nahitajika kwa kazi ndio niende.
hao sasa
Kazi gani?
Si kazi yangu hiyo ya barabara ambayo ni ya
kazi gani? Kazi gani?
Kazi ya kushinda kwa
Kenya.
Kazi gani ya barabara?
barabara kuangalia gari.
Sio ya kuangalia gari.
Ya kuangalia gari jondo kazi tuweza sema ako nayo.
Nilikuwa nimeitwa na mkubwa wangu ofisini.
Sasa ngoja kwanza. So wakati yeye alikuja mmeanza kuishi na yeye kwa hiyo nyumba yenye wewe ulitafuta, bado tabia zikakuwa ni zile zile.
Yeah.
Ni zile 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 ya kunichapa, kunifanyia nini?
Na alikuwa amekwambia ati ata change.
Ameniambia ata change.
Na aka promise.
Paka mamangu, tena mamangu venye alisikia tumerudiana na juu hata mamangu pia nikuja nikamguzia guzia hiyo story.
Yeah.
Nikamwambia mamangu, mimi nimeamua kujikalisha. Mamangu akaniambia kama ni mtu wa stress, msichana wangu si ukae tu sasa wewe nani anakusaidia? Unang'ang'ana na hata yeye pia ashanipigianga simu akanielezea huyo mwanaume anakutesa nini. Akaniambia yeye hata yeye ameamua wewe ukae peke yako ndiye akusaidie. Sasa wewe unang'ang'ana ng'ang'ana nini na huyu mwanaume? Si uachane na yeye kama uone abadiliki. Juu umechukua mtu na watoto na abadiliki.
Yes. Yeah.
Wewe unaona kama atabadilika. Mimi nikaona mamangu pia na yeye pia naye ndio mwingine anaharibu.
Anaharibu. Okay.
Kumbe mama hajaribu. Mama anatengeneza na mimi sioni.
Yeah. So huyu ni nini yeye amekupatia? Kwa sababu yes tunaelewa.
Mimi hata sijui pengine ni mama yake. Huyu unajua watu
Sasa
Tumepatiana.
wengine.
Ukweli useme tumempatia kwa sababu ya mimi siwezi sema nimepatiana.
kama sasa
Mimi ni either utoke kwa hiyo nyumba nishughulike na mimi ukikaa tafuta kazi shughulika kwa hiyo nyumba.
kama mi nasema kama
Yeah.
Hivyo tu.
Kwa sababu wewe una cut all the help.
mamako, mimi nasema kama
Sasa mimi ndo ni kama mimi ndo kichwa ya familia. Kila kitu ni mimi ndo naonekana.
sio hivyo atu wewe ndio kichwa ya
Yeah.
Tafuta kazi, umesema wewe ndo kichwa, tafuta kazi kwa kichwa, mimi ni kwa mguu.
familia. Mi nasema kama mamake ambaye ni shosho yako, kama alikuwa alikuwa akosei, hata alikuwa anamweka, angemweka vizuri.
Hivyo tu.
Kwa nini hukuenda kwa mamako basi akuweke vizuri? Kwa nini ulirudi kwenda kupangisha town, halafu ukarudi kuniambia ati nikuje tuishi na wewe?
Mimi sikutaka gharama ya kukaa na wazazi. Pale nikikaa nyumbani pale nategemea hiyo ni wazazi, unaona? Ninataka nikae hapa Nairobi, ni kwa maana ningeamua kwenda kukaa ushago. Ningesomesha huyu msichana.
Sema kenye kilikufanya ukose kuenda kwa mamako kukaa huko ni uchafu. Sababu kama ni
Hakuna
Uchafu na
uchafu.
uchafu ni
hii age yake tena,
Yeah.
uchafu gani?
na hii age yake tena kuishi na
Hapana, ni uchafu.
Eti gani nitaenda kukaa pale na
mamake.
Mimi hata kenye
hiyo ni nyumba ya
Toka
kinafanya saa zingine,
wazazi.
nimwandikie fanye kazi yako anafanyia kazi.
hata kinachonifanya saa zingine niogope ati hata sitaki kukaribia sana, ni uchafu.
Hata uoni aibu.
Au uchafu gani?
Si hauwezi ukaoga kila siku, unaoga kwa wiki mara mbili.
Uchafu gani? Uogangi kama ningekuwa, wacha nikuulize, kama ningekuwa siogi ningekuwa nimekaa hapa. Ningekuwa nimekaa hapa, singekuwa nimekaa wapi?
Si leo tu ndio ulioga, si leo tu ndio ulioga ukikuja hapa.
Wapi?
Na mbona hujamwacha juu ya
Kwanza wewe ndio mchafu kwanza.
Ati mimi mchafu.
uchafu? Si ungemwacha naye kama ni mchafu.
Kwanza wewe ni mchafu kwanza.
Mbona unakaa naye ni mchafu?
Ushaona mwanamke mwenye anakaa wiki aogi.
Hakuna mwanamke kana bibi mchafu.
Na tena ukimwambia mambo ya kuoga anakuwa mkali.
Nilijaribu kumwacha lakini bado ananikwamilia. Ningefanya nini kama ananikwamilia?
Ni huyu.
Huyu.
Na yeye anasema ati hiyo ni wewe.
Imagine mwanamke ushasikia lini mwanamke?
Mwanamke inafaa oge kwa wiki mara ngapi? Kila siku.
Yes.
Lakini yeye anaoganga kwa wiki mara mbili. Hiyo kitanda utaingia kama wewe ni mwanaume, utaweza
Wapi? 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 Msichana wangu.
Na mbona usibebe vitu zako toke
ingia kwa hiyo kitanda?
Ebu
uende?
Unaingia kwa hiyo kitanda inanuka.
Beba vitu, si umesema ni ananuka, beba vitu zako zenye hazinuki toka kwa nyumba yenye inanuka.
Beba vitu zako na watoto wako enda. Niache tu kiroho safi juu mimi hata nimesha kuchosha.
Hivyo. Watoto wake ni wasafi,
Umenichosha.
Mimi nakwambia kama utabatilika
wanafuliwa, kila kitu unafanyiwa.
Kubadilika nani?
Utilie maanani katika hali yako ya usafi, ufue manguo, unijali mimi kama mwanaume, uoshe
Aya, na wewe, aya, na wewe acha pia mimi
Wewe sasa.
nyumba, kila kitu vyombo utengeneze ikae safi, chakula kikuwe kisafi mezani.
nikupatie yangu.
Mimi sikuachi.
Hakuna, hakuna.
Sasa fanya hivi.
Umesikia? Mimi
Mimi
Sasa wewe fanya hivi.
sikuachi.
wewe sasa hata mimi hata ndo nataka nikuache juu wewe.
Yeah.
Juu wewe si mwanaume, wewe ni mwanamke, juu wewe ni gharama.
Hiyo ndo gharama, shida. Huyo ndo shida.
Nakwambia hata ukiniacha, hata ukitaka kuniacha
Kwanza umeniletea gharama hapa kwa nyumba.
Watoto wawili.
uende, lakini niende nione umebadilika kiusafi, bado nitakufuatia na nitakurudisha.
Hakuna. Nani?
Hakuna mahali utaenda.
Nani? Nani?
Wacha huyu mtoto wako akuchongoe hapa,
Sasa fanya hivi. Si umesema pia
Hakuna,
anaanza
ubadilike. Haya, wewe
hakuna.
kukuchocha hapa, alafu
Kunichocha
badilika basi.
uende
wapi?
Tafuta kazi.
kuteseka, alafu uje uone.
Huyu mtoto wangu pia anaona je maisha na nimepitia.
Tafuta kazi, lisha bibi yako, akuwa mtu atashughulika hadi na wewe.
Eh? Maisha nimepitia. Ha?
Lakini
Mpaka watu wananidharau kwa plot. Ati sasa atu huyu anahesabu ati ameoleka. Eh?
Ameoleka, nenda ameoa.
Aende ameoa.
Sauti wewe ndo umeolewa, hakuna kuoleka nyuma umeoa wewe.
Eh?
ati umeoleka, ati nimeolewa na nani?
Wewe ndo umeolewa. Sema umeolewa.
Mimi niolewa na
Unakaa
Si wewe
mwanamke.
kwangu, unakaa
unaishi kwa nyumba ya nani?
Mimi niolewa
kwangu.
Unaishi kwa nyumba ya nani? Si kwa nyumba yake.
Unakaa
Sema
sio
kwangu. Ni
umeolewa,
kwake, hiyo nyumba ni
kwangu unakaa.
umeolewa, umeolewa, umeolewa wewe.
yangu. Hiyo nyumba ni yangu. Hiyo nyumba ni yangu.
Nyumba ni yako wapi?
Umesikia? Hiyo nyumba ni
Wewe hata
Beba nyumba basi,
yangu.
unajua hiyo nyumba inalipa pesa ngapi?
wache vitu zetu hapo nje.
Ninajua.
Unajua hiyo nyumba inalipa pesa ngapi?
Ninajua.
Unajua, unaijua, unalipa ngapi?
Wewe unasema nyumba ni yako,
Last month nani alipa?
Wewe,
bomoa nyumba, enda na mawe
Nani alipa
ati wewe.
zako.
4,500?
Ati
Si mimi nilipa.
Wapi?
4,500, hata hujui bei ya nyumba ni
Wapi?
Wacha upusi.
ngapi.
Ona huyu, upuzi gani?
Ni wewe utoke uende juu umeolewa, utarudi uende ishi na
Wewe ndio mwanaume mwingine mjinga.
Wacha nikwambie, usiendelee kunitusi hapa na huyu mtoto wa
mamako. Uende uishi na mamako. Si ati
Nakwambia
anti yako.
kutusi, wewe ni
nitakutusi,
Umesikia?
mwanaume mjinga wewe na familia yako.
nitakutusi.
Usiendelee.
Nakwambia nakutusi.
Kutusi.
Hata kama ni mbaya itakuwa mbaya.
Utafanya?
Nakwambia ni mbaya, hata ikuwe mbaya ni
Utafanya?
Unataka kumchapa mbele
mbaya.
Utafanya?
yetu.
Siwezi mchapa mbele yenu, lakini kama ni mbaya mbaya, tukiachana
Ati hawezi huyu ako na kichwa
Wacha ikuwe
hapa
mbaya anaweza mpiga hadi
mbaya mbaya.
itaenda kuwa mbaya.
hapa.
Ai, wewe huwezi nitisha.
Mpige pia si tukupige. Mpige tukupige.
Sai. Wacha venye umenizoea.
Kwa hivyo saizi
Utampiga kama nimekaa pia mimi.
Umenizoea.
Mpige nikupige.
Eh?
Enda bebe mango zako rudi kwa mamako ama uke peke yako.
Umenizoea. Unaonanga venye unanichapanga hapa mimi na kuvumilia sasa umeona sasa unibebe venye unafikiria.
Ati mpaka unakuja kumpiga mbele yangu.
Ai, wewe unajua ndio ulinifanya nikakuwa kichwa ngumu.
Wewe ni nani unakuja kupiga mamangu mbele yangu? Hawezi kumpiga kama
Sikuanga na kichwa ngumu na
ukuwa na
naona.
sikuwa na dharau mwanaume.
kichwa ngumu inakaa hapa kama kichwa ya malenge.
Wapi? Wapi?
Malenga ni fanya wewe ndio unaweza acha nikwambie.
Mimi ni si kichwa ngumu. Sasa ona, ni mwanaume, si ndio?
Acha
Mwanaume mgani ushaona bibi yake nywele inakaa hivi?
muulize.
Mm? Anajiita ni mwanaume. Nywele yangu inakaa hivi. Eh?
Ni yeye ndiye alikushukisha hizo?
Wapi?
Ona, ni wapi? Huyu msichana wangu ndo nilimuomba ngamia.
Yeye ndiye alikushukisha? Aha.
Akanipea nikaenda kushuka. Nywele ilikuwa inakaa tu mbaya. Alafu anajichocha hapa ni mwanaume, mwanaume, mwanaume mgani huyu? Mwanaume foot.
Si nilikwambia nikufungulie biashara yangu
Eh?
Mwanaume hata
ukajifanya?
Biashara gani?
socks amevaa hizi zenyewe ni shida hadi kubai.
Si nilikwambia ukajifanya? Eh?
Utauza hiyo underwear yako, utauza unaona?
Si una amekubai hadi nguo zenye umevaa. Nguo zenye amevaa kuanzia hapa juu chini ukiweza kucount ni huyu mwanamke na amemvalisha hivyo.
Okay.
Kitu yote utaona kwa mwili yake ni huyu mwanamke. Watoto wake kitu utaona kwa mwili wa watoto wake ni huyu mwanamke.
Okay.
Hakuna kitu kingine. Alafu sasa unakuja kumfanyisha madharau.
Kwa hivyo hayo ndio maneno anti yako anakuambia, ati ende ananivalisha
Ni wewe panga vitu zako enda. Si ati ni mimi na hiyo pesa mimi ndo
Wewe
kutoka kwa kucha
nampatia na kuvalisha.
unataka kunifungulia biashara.
mpaka kwa kichwa.
Kuwatoa kwa mguu kwa
Eh?
Biashara gani unataka kunifungulia?
kichwa ni yeye. Biashara gani utakufungulia ya kuuza vitunguu?
Utauza suruali yako ya ndani
Nilikuwa nimekwambia nitauza suruali yangu ya ndani ndio nikufungulie biashara.
unifungulia biashara. Sasa utafungua na nini?
Eh?
Huu biashara za kufungulia labda ya kuuza vitunguu.
Kata ng'ombe peke yake ushagoa huna. Nyumba kama nyumba peke yake ndio hauna, ng'ombe uko nayo?
Ati sina. Na siku
Eh?
Hata ile nyumba ya manyasi yenyewe hauna ya ushago.
yenye ulikuwa unasema tuende kwetu, ulikuwa unatamani kwenda kwetu kufanya nini?
Mimi akiwala sikuwa najua. Eh?
Ulikuwa unatamani kwenda kwetu kufanya nini?
Juu sasa ulinidanganya wewe ni mwalimu nikafikia nimepata wapi?
Si ulikuwa unatamani kwenda kwetu uende pengine kuona maendeleo.
Hmm?
Si utoke ushago uende kuona maendeleo.
Maendeleo gani? Maendeleo gani brother yako mwingine ndio moyo analewa leo hapa anaangua kwa barabara kama mchizi.
Muulize mwisho wake kwenda ushago ni siku gani? Ulienda nyumbani siku gani mwisho?
Wewe unaendaga nyumbani kwanza? Hmm?
Unaendanga?
Ati siendange.
So wewe hujaenda kwao bado?
Sijaenda kwao.
Hata je
Sasa huyu ni mtu na hata nimekaa na yeye hata sio haja, hakuna haja ya kuenda na yeye nyumbani. Nenda na yeye kufanya nini sasa? No, huyu hata sioni pale tunaenda na yeye.
Okay.
Sioni.
utapatana na ushago mwenyewe ni bon Nairobi.
Eh? Huyu.
Sasa ni vizuri, I think ni vizuri umekuja hapa siku ya leo because this is a very sad situation whereby wewe umeenda huko unang'ang'ana, unajikaza, unajaribu kusaidia familia yako hapa, lakini there's someone else who is taking advantage.
Mm? Mm?
Si ni kweli? Angels, mniambia what we are thinking. We are coming back right now. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.